Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, na bado tukiendelea kuangazia mzozo mkubwa duniani, vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas kutoka Palestina. Mambo yanazidi kupamba moto. Rais wa Marekani Bwana Joe Biden ameweza kuzungumza akimwambia Emir wa Qatar Tamim bin Hamad Al Thani siku ya Jumatatu kuwa Israel iko tayari kuendeleza pendekezo la mpango wa kutekwa nyara ililotoa wiki iliyopita na kuitaka Doha kuishinikiza Hamas kukubali ofa hiyo, ikulu ya Marekani ilisema. Rais wa Marekani Bwana Biden alithibitisha utayari wa Israel kusonga mbele na masharti ambayo sasa yametolewa kwa Hamas na kumtaka Amir kutumia hatua zote zinazofaa ili kupata kukubalika kwa Hamas kwa makubaliano hayo, ikulu ya White House ilisema katika usomaji wa kuwaita viongozi wawili uliofanyika. Haikuwa wazi ikiwa rais wa Marekani Bwana Joe Biden alikuwa akimaanisha utayari mpya kutoka kwa Israel kufikia makubaliano. Saa chache kabla, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alidai kulikuwa na mapengo kati ya kile Biden alitangaza Ijumaa kuwa pendekezo la hivi karibuni la mpango wa kutekwa kwa Israel na kile baraza la mawaziri la vita la Israel liliidhinisha siku zilizopita. Kuhusu agizo la rais wa Marekani Bwana Joe Biden kwa Qatar, lilionekana kuwa moja ya ombi la umma ambalo limefika mbali zaidi hadi sasa ambalo Amerika imeelekeza kwa Doha ambayo inakaribisha viongozi wengi wa kisiasa wa Hamas. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Antony Blinken alimwambia kwa faragha waziri mkuu wa Qatar Mohammed Al Thani mwezi wa 4 kwamba Doha inapaswa kuwafukuza viongozi wa Hamas iwapo wataendelea kukataa mapendekezo ya makubaliano ya kutekwa nyara, afisa wa Marekani alisema. Wiki kadhaa baadaye, Qatar iliwaamuru kimya kimya viongozi wa Hamas kuondoka Doha kisha kuwaamuru kurejea wakati mazungumzo ya mateka yalipoanza tena mwezi Mei, maafisa wawili waliliambia gazeti la Times of Israel. Maafisa wa Hamas wamesalia Qatar tangu mazungumzo hayo yasambaratike, lakini chanzo kinachofahamu suala hilo kililiambia gazeti la The Times of Israel kwamba Doha bado iko tayari kuwatimua rasmi na hadharani viongozi wa Hamas iwapo ombi rasmi la kufanya hivyo litatolewa na utawala wa rais wa Marekani Bwana Joe Biden. Marekani inapima nia yake ya kuishinikiza Hamas kukubaliana na makubaliano ya kutekwa nyara dhidi ya wasiwasi wake kwamba kundi hilo la kigaidi linaweza kuhamia nchi nyingine ambayo haijayumbishwa sana na maslahi ya Washington, chanzo hicho kilisema. Simu ya rais wa Marekani Bwana Joe Biden kwa Amir wa Qatar ilifuatia hotuba yake Ijumaa ikitangaza kile alichokitaja kama pendekezo la Israel la kuachiliwa kwa mateka kwa awamu na makubaliano ya kusitisha mapigano. Hotuba ya Biden ilizua mshtuko katika serikali ambayo vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia vilitishia kuuangusha muungano huo ikiwa Netanyahu angeamua kuendeleza pendekezo hilo. Rais wa Marekani aliweka bayana baadhi ya vipengele muhimu vya pendekezo hilo akiwataka Hamas kulikubali na serikali ya Israel kusimama nyuma yake. Mkataba huo ungeshuhudia mateka waliosalia wa kike, wazee na wagonjwa waliotekwa nyara wakati wa shambulio la Hamas ya Oktoba 7 iliyotolewa wakati wa awamu ya kwanza ya wiki 6. Biden alidokeza kuwa awamu ya pili ya mapatano hayo itatoa mwisho wa kudumu wa vita na kwamba Hamas haitasalia madarakani huko Gaza, lakini hakueleza kwa undani jinsi hilo lingetokea. Pia wakati wa awamu ya kwanza, Israel na Hamas wangefanya mazungumzo kuhusu masharti ya usitishaji vita wa kudumu na kuachiliwa kwa mateka waliobaki hai katika awamu ya pili. Awamu ya tatu ingeshuhudia kuachiliwa kwa miili ya mateka na kuanza kwa mpango wa ujenzi mpya wa Gaza unaoungwa mkono kimataifa. Katika wito wa rais wa Marekani Bwana Joe Biden na amiri wa Qatar, Viongozi hao wawili walithibitisha kwamba makubaliano ya kina ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka sasa kwenye meza yanatoa ramani halisi ya kumaliza mgogoro wa Gaza, ikulu ya White House ilisema. Biden alisisitiza kwamba hii ndiyo fursa bora zaidi ya makubaliano na kwamba kukataa kwa Hamas kuwaachilia huru mateka kutoongeza tu mzozo huo na kuwanyima afueni watu wa Gaza. Usomaji uliendelea. Rais alikariri kuwa Marekani, Misri na Qatar vimejitolea kutekeleza kikamilifu makubaliano yote. Biden alimwambia Amir kwamba Hamas sasa ndio kikwazo pekee kwa usitishaji wa vita kamili na auheni kwa watu wa Gaza. Usomaji huo uliongeza na kubainisha kuwa rais alimshukuru Amir kwa juhudi za Qatar kupata makubaliano. Kando Jumatatu, mshauri wa usalama wa kitaifa wa Amerika Jake Sullivan alipiga simu na msaidizi mkuu wa rais wa Uturuki. Sullivan alisisitiza haja ya haraka ya Hamas kukubali pendekezo la Israel la kusimamisha mapigano mara moja kama sehemu ya makubaliano ya mateka. Ikulu ya White House ilisema katika usomaji wa wito huo wa Akifu Satagei Kiliki. Ingawa viongozi wa Hamas hawaandaliwi rasmi na Uturuki, wanatumia muda mwingi nchini humo, jambo ambalo linaeleweka kuwa na ushawishi mkubwa juu ya kundi hilo la kigaidi. Erdogan ameipongeza Hamas kama wapigania uhuru wakati wa vita huko Gaza, huku uhusiano wa Uturuki na Israel ukisambaratika kabisa tangu shambulio la Oktoba 7. Pia siku ya Jumatatu, afisa anayefahamu swala hilo aliliambia gazeti la Times of Israel kwamba Israel iliomba mwishoni mwa juma kufanya sahihisho ndogo kadhaa kuhusu pendekezo la mpango wa mateka uliowasilishwa wiki iliyopita. Afisa huyo hakutaja masahihisho hayo, lakini alisisitiza kuwa hayakuwa na umuhimu wa kutosha kukiuka pendekezo hilo. Afisa huyo aliongeza kuwa misimamo ya awali ya viongozi wa Hamas kwa pendekezo la hivi punde la Israel imekuwa chanya mno, ingawa bado hawajajibu rasmi pendekezo hilo au marekebisho ya hivi karibuni ya Israel. Hamas inatazamiwa kutuma ujumbe mjini Cairo siku ya Jumanne kujadili pendekezo la hivi punde la mpango wa kutekwa nyara wa Israel, maafisa wawili wanaofahamu suala hilo walisema. Mmoja wa maafisa alisema wapatanishi hawakuwa na matumaini haya juu ya nafasi za makubaliano kwa miezi kadhaa. Kuhusiana na hilo, waziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, Qatar, Jordan na Misri walitoa taarifa ya pamoja siku ya Jumatatu wakieleza kuunga mkono juhudi za hivi karibuni za rais wa Marekani Bwana Joe Biden za kupata makubaliano ya kusitisha mapigano mateka. Mawaziri wa mambo ya nje wa Kiarabu walifanya mkutano wa kawaida mapema Jumatatu kujadili suala hilo, taarifa yao ya pamoja ilisema. Na viongozi wa kundi la saba za demokrasia kuu G7 wanaidhinisha kikamilifu na watasimama nyuma ya pendekezo kamili la Israel lililoainishwa na rais wa Marekani Bwana Joe Biden, taarifa tofauti ya pamoja ilisema Jumatatu. G7 ambayo Italia inashikilia uraisi wa zamu kwa mwaka 2024 ilithibitisha tena uungaji mkono kwa njia ya kuaminika kuelekea amani inayoongoza kwenye suluhisho la serikali mbili. Baadaye Jumatatu, Marekani iliwasilisha azimio jipya kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ikieleza kuunga mkono pendekezo la hivi punde la kuachiliwa kwa mateka wa Israel la kusitisha mapigano lililozinduliwa na Rais wa Marekani Bwana Joe Biden. Viongozi wengi wa serikali ikiwa ni pamoja na kanda wameidhinisha mpango huu na tunatoa wito kwa Baraza la Usalama kuunga mkono nao katika kutoa wito wa utekelezaji wa makubaliano haya bila kuchelewa na bila masharti zaidi. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas alisema katika taarifa iliyotangaza hatua hiyo. Baraza la Usalama lazima lilisisitiza kwamba Hamas ikubali makubaliano hayo. Wajumbe wa baraza mara kwa mara wametoa wito kwa hatua zilizoainishwa katika mpango huu kuwarudisha mateka nyumbani, kuhakikisha usitishaji kamili wa mapigano, kuwezesha kuongezeka kwa usaidizi wa kibinadamu katika Gaza na ukarabati wa huduma muhimu na kuwekwa mazingira ya muda mrefu mpango wa ujenzi wa muda wa Gaza.
Mjumbe wa Marekani alibainisha, wajumbe wa halmashauri waliruhusu fursa hii kupita. Ni lazima tuzungumze kwa sauti moja kuunga mkono mpango huu. Haya yanajiri kukiwa na juhudi za Algeria kupitisha azimio la Baraza la Usalama linalolenga kuamuru kupitishwa kwa operation zinazoendelea za Israel huko Rafah, jambo ambalo Marekani imeashiria kuwa itapinga. Mapema Jumatatu, maafisa wa Israel walisukuma nyuma vipengele vya pendekezo la mpango wa kutekwa nyara lililowasilishwa na rais wa Marekani Bwana Joe Biden, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisisitiza kuwa kulikuwa na mapengo kati ya pendekezo hilo na msimamo wa Israel. Kwa kujibu, Marekani ilipunguza maradufu madai yake kwa mapendekezo lililotolewa na rais wa Marekani lilikuwa ni onyesho sahihi la ofa ya Israel. Madai kwamba tulikubali kusitisha mapigano bila masharti yetu kutimizwa sio sahihi, waziri mkuu aliwaambia wabunge, kulingana na nakala kutoka kwa mkutano wa kamati ya Knesset iliyofichuliwa kwa vyombo vya habari vya Kiebrania. Afisa wa Israel ameliambia gazeti la The Times of Israel kwamba Netanyahu alisema katika mkutano huo kwamba Israel haitamaliza vita vya Gaza hadi ifikie malengo yake matatu ya vita. Malengo hayo ni kwanza, kuharibu uwezo wa kijeshi na utawala wa kiraia wa Hamas, kuhakikisha kuwa mateka wote wa Gaza wameachiliwa huru, na tatu, kuhakikisha kuwa Gaza haileti tishio tena kwa Israel. Pendekezo ambalo rais wa Marekani Bwana Joe Biden aliwasilisha halijakamilika, waziri mkuu aliwaambia kamati ya mambo ya nje na ulinzi wa Knesset, kulingana na ripoti za vyombo vya habari. Pia inasemekana alisema kwamba kulikuwa na mapengo kati ya toleo la Israel na Biden alilielezea tena. Vita vitasimama ili kuwarudisha mateka na baadaye tutafanya majadiliano. Kuna maelezo mengine ambayo rais wa Marekani hakuwasilisha kwa umma, Netanyahu alinukuliwa akisema. Ikulu ya White House baadaye ilisukuma nyuma wazo la mchana kati ya pendekezo la Israel na lile lililowekwa na Biden mnamo Ijumaa. Tuna uhakika kwamba hotuba ya Biden inaakisi kwa usahihi pendekezo hilo la Israel, pendekezo ambalo tulifanya kazi na Waisrael. Kwa hivyo najua hakuna mapungufu ya kuzungumzia, msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa John Kirby alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Baadaye Jumatatu, vipengele viwili vya makubaliano hayo ambayo yamo kiini cha kuto kukubaliana kwa Netanyahu na utawala wa rais wa Marekani Bwana Joe Biden vilifichuliwa kwa vyombo vya habari. Si baada ya siku ya 16 ya awamu ya kwanza kuanza kwa mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya pande hizo mbili ili kukubaliana juu ya masharti ya utekelezaji wa hatua ya pili ya makubaliano haya, ikiwa ni pamoja na yale yanayohusiana na funguo za kubadilishana mateka kwa wafungwa, askari na wafungwa wanaume waliosalia, na hili linapaswa kuhitimishwa na kuafikiwa kabla ya mwisho wa wiki ya tano ya hatua hii ya kwanza, kinasomeka kifungu cha 8 cha waraka huo. Taratibu zote katika hatua hii ikiwa ni pamoja na kusitishwa kwa muda kwa operesheni za kijeshi za pande zote mbili, juhudi za misaada na makazi, uondoaji wa vikosi na kadhalika, zitaendelea katika hatua ya pili, ili mradi tu mazungumzo ya masharti ya utekelezaji wa hatua ya pili ya makubaliano haya yawepo inayoendelea. Wadhamini wa mkataba huu watafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa mazungumzo haya yasiyo ya moja kwa moja yanaendelea hadi pande zote mbili zitakapoweza kufikia makubaliano juu ya masharti ya utekelezaji wa hatua ya pili ya mkataba huu, kinasomeka kifungu cha 14. Vifungu hivi vinakusudiwa kutokuwa wazi vya kutosha kuwezesha pande zote mbili kuvitafsiri vile wanavyotaka. Kwa upande mmoja, maneno yanaweza kueleweka kumaanisha kwamba ikiwa mazungumzo yatachukua muda mrefu zaidi ya wiki 6 kwa awamu ya kwanza, usitishaji wa mapigano bado utaendelea mradi tu mazungumzo yanaendelea, kama Biden alisema hivyo katika hotuba yake ya Ijumaa. Kwa upande mwingine, Israel inaweza kusema kwamba ikiwa mazungumzo yataendelea kwa njia ambayo si ya kweli, Basi mapigano yanaweza kuanza tena. Kuhusiana na hilo, Biden alisema baadaye katika hotuba yake, ikiwa Hamas itashindwa kutimiza ahadi zake chini ya makubaliano hayo, Israel inaweza kuanza tena operation za kijeshi. Lakini kwa kusema na kuvujisha alichosema mapema Jumatatu kwenye kikao cha kamati ya bunge la Knesset kuhusu nia ya kurejesha kampeni za kijeshi mwishoni mwa awamu ya kwanza, chanzo ambacho hakikutajwa katika baraza la mawaziri la vita kiliambia vyombo vya habari vya Kiebrania kwamba Netanyahu alikuwa akiwaalika Hamas, mkuu wa Gaza Yahya Sinwar kulipua mpango huo. Ikiwa Sinwar ataenda kwa mpango huo, kuanza tena kwa vita mwishoni mwa awamu ya kwanza kutamaanisha tuwape mateka askari wa kiume, vijana na miili ya wafu. Afisa huyo mkuu wa Israel aliliambia Axios kwamba matamshi ya Netanyahu yanaua sintomfahamu kwa kusisitiza matakwa ambayo Israel itaweka mezani wakati wa mazungumzo katika hatua ya pili, hata kabla ya pande zote kukubaliana kuingia hatua ya kwanza. Badala ya kuweka mambo ya kutatanisha, kauli zake zinasukuma Hamas kuomba ufafanuzi zaidi na hivyo kufanya iwe vigumu kupata makubaliano. Afisa wa pili wa Israel ambaye pia alinukuliwa na Channel 12 akisema kwamba maoni ya Netanyahu siku ya Jumatatu yalilenga kuridhisha washirika wake wa siasa kali za mrengo wa kulia ili kuzuia kusambaratika kwa muungano wake. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa. Kubwa, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali.